فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwa kusema, nimezaa kwa njia ya operation, nipo hatarini kuzaa watoto wachache kutokana na kikomo cha njia ya uzazi. Je, inafaa kupandikiza mbegu za mume kwenye yai la mke ili kupata watoto mapacha ili niongeze idadi ya watoto katika kizazi? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdira. Jawabu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameumba kila kitu na amekadiria kila kitu kwa kiwango chake. Yahabu liman yashau inatha, humpa amtakaye na kumruzuku watoto wa kike watupu. Yahabu liman yashau dhukura, na humpa amtakaye kizazi cha watoto wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, na pia au hutokezea kwa maana au huwa anawaruzuku mchanganyiko watoto wa kiume na wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na humfanya amtakaye kuwa ni tasa, hazai kabisa. Yote hayo yanawezekana kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Nakumbuka alipotangaza Mola wako ya kwamba ikiwa mtanishukuru nitakuzidishieni, na ikiwa mtanikanusha basi hakika adhabu yangu ni kali. Kutokana na haya basi nakuhusia ewe ndugu yangu muulizaji na mwenye kuwa katika hali kama hii, kwanza kabisa tuwe na moyo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali katika hizo neema ya kizazi, kwa sababu muulizaji amezaa kwa njia ya operation, lakini anahofia kupata watoto wachache katika uzazi wake. Lakini je, alichojaliwa kukipata ameshukuru Mola kwanza kwa hilo? Na je, katika kutaraji kupata kizazi kingi zaidi, je, anajua kuwa kina kheri kwake au kina shari kwake? Kwa sababu huenda mtu akapenda jambo ikawa ni shari kwake, na huenda akachukia jambo likawa ni kheri kwake. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, vile vile wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kwa hivyo tusifanye kwamba kutafuta njia ambayo ni mbadala hali ya kuwa hapana dharura. Ama ikiwa mtu huyu, manake mke huyu, hakujaliwa kizazi au kizazi chopata ni kidogo sana, kwa maana pengine ni mmoja au wawili, na mfano katika uchache huu ambao ni uchache katika kiwango cha ufahamu wa binadamu, na ikathibiti kwa njia sahihi inayokubalika kwa matabibu mukhtassun, madaktari waliokuwa wenye fani hiyo, ikathibiti ya kwamba kuzaa kwa njia hiyo ya kupandikiza yai, yani mbegu katika yai, kwamba hakuna madhara yoyote kwa mke na wala haitopelekea kuzaliwa watoto ambao wana kasoro za kimaumbile. Isikatokezea kwamba amezaliwa watoto pengine wana sura kama za wanyama, wana ulemavu wa viungo pengine na mfano wa hayo. Ikithibiti hiyo na ikawa dharura kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa hiyo, tabaan hapo itaruhusika kwa kadiri ya dharura, pamoja na kuchunga zile sharti za dharura ile kuwezekana kufanyika, na katika hayo kuhakikishwe uwepo usalama na hali iliyokuwa si ya hatari katika kupandikiza mbegu hizo, na pia kuwepo uaminifu kwa wale ambao watafanya kazi hiyo, ili kuepusha kuchanganyika mbegu za watu wengine tofauti katika maabara ambayo inafanya kazi hiyo ya kuchanganya mbegu hizo. Kwa hivyo hili jambo ni jambo la dharura kwa kadiri ya kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa hiyo ni hiyo. Kwa hivyo kwanza rudi kwa madaktari wenye fani wathibitishe hiyo dharura, kisha baada ya hapo dharura hiyo itatazamwa kwa misingi ya sheria. Ikiwa imefikia kiwango cha dharura kwa thibitisho wa daktari, basi hapo ndipo itaruhusika kwa kuchunga masharti hayo. Wallahu ta'ala a'lam.